Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kama ilivyoelezwa na wazungumzaji pale na viongozi mbalimbali kwamba Mzee Kingunge ni mmoja wa watu au wanachama wa CCM ambao walikuwa wamejitolea kwa hali na mali katika kuboresha maisha ya Watanzania. Alikuwa ni mtu mwadilifu, alikuwa ni mtu muungwana, alikuwa ni mpenda haki na mwanademokrasia, na siku zote hakusita kusema yale ambayo aliyaamini au kutenda yale ambayo aliyaamini, si kama yeye, lakini kwa misingi ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini vile vile kwa misingi ya katiba ya nchi yetu. Siku zote alisimama imara na wala hakutetereka katika msimamo wake. Bahati nzuri mimi nimemfahamu kwenye miaka ya 70 wakati nikiwa chuo cha Kivukoni. Alikuwa ni mmoja wa walimu kama ilivyozungumzwa pale, aliyekuwa mkufunzi wetu mzuri tu na mwenye kutujenga katika itikadi ya ujamaa na kujitegemea. Alikuwa ni kiongozi mahiri, alikuwa ni mkufunzi mahiri sana, na umahiri wake uliendelea vile vile katika vitendo, hakuishia kwenye nadharia. Alikuwa ni mtu wa vitendo kama nilivyosema, kwa misingi ya katiba ya nchi yetu na misingi ya chama chetu. Kwa hakika ninaweza nikasema kwamba tumepoteza mtu mahiri, kwa sababu hata baada ya kupumzika bado aliendelea kuwa mshauri mzuri katika serikali yetu, bado aliendelea kuwa mshauri mzuri katika chama chetu, pamoja na kwamba kama ilivyosemwa hapa dakika za mwisho alipumzika na kusema basi anapumzika kutoka CCM, lakini bado moyo wake na mapenzi yake alikuwa katika chama chetu. Kwa hiyo anasema Mzee Kingunge anastahili heshima zote na mazishi yaliyotukuka kama ambavyo wamezikwa viongozi wetu waasisi wa nchi hii kwa heshima na taadhima. Kwa hiyo Mzee Kingunge anastahili heshima hiyo, na tutaendelea kumkumbuka kwa mema na mazuri ya kutetea demokrasia na kutetea haki za Watanzania na Afrika na ulimwengu mzima popote pale ambapo alijitokeza kutetea haki hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.